Kama chama cha ACT Wazalendo ambacho ni sehemu ya serikali ya Umoja wa Kitaifa ya awamu ya 8, tunapongeza sana juhudi ambazo zimechukuliwa na serikali ya awamu ya 8 ya kuhakikisha katika siku hizi za mwanzo, siku 100 za mwanzo, kuweza kufikia katika hatua kubwa kama hiyo ya kuweza kusaini hati ya makubaliano juu ya utaratibu wa ujenzi wa bandari ya Mangapwani. Hakika ni hatua moja wapo kubwa mno sana ambayo imefanywa na serikali hii ya Umoja wa Kitaifa chini ya Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Ujenzi wa bandari ya Mangapwani kama ilivyoelezwa jana, jinsi itakavyojengwa, itakuwa ni bandari ambayo shirikishi, ni bandari ambayo itakuwa na sehemu ya mizigo, itakuwa ina bandari sehemu ya masala ya viwanda vya uvuvi, viwanda vya kusindika vyakula, itakuwa ni sehemu ya bandari ya gesi asilia na mafuta, kwa hivyo na chelezo. Kwa hivyo itakuwa ni sehemu mojawapo ya bandari ambayo italeta maslahi makubwa na mapana katika visiwa vya Zanzibar, hasa kuwainua wananchi wake kiuchumi, na itaweza kutoa fursa pana sana ya ajira. Kwa hakika ni kitu ambacho ni muhimu, ni kitu ambacho kitairejeshea Zanzibar katika hadhi yake. Ujenzi huu utakapoanza, vijana wa Kizanzibari wataanza kunufaika, kwa sababu tunaamini ndio watapata nafasi kubwa mno sana ya kushiriki katika ujenzi wenyewe wa hiyo bandari, kupata fursa mbalimbali za kuweza kupata ajira, za kuweza kushughulikia masuala yale ya kiujenzi. Lakini la pili kabisa, bandari hii itapokuwa tayari katika maeneo yote yale ambayo ya bandari, basi vijana wengi wa Kizanzibari watapata fursa hiyo ya kuweza kupata ajira, na itaanza kupunguza wimbi kubwa la watu wengi ambao hawana ajira katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba. Kwa hakika ni faraja kubwa mno sana sana, na hasa pale palipotiliwa mkazo na mwenyewe Dr. Hussein, Rais wa Zanzibar wa awamu ya 8 hii ya Umoja wa Kitaifa, kuwaomba kama ile juhudi basi isianze ndani ya miezi 6 kuanza kufanyika upembuzi au shughuli zile zilizokubalikana, ndani ya miezi 3 basi ndugu zetu wa Omani wao wameshaanza kushughulikia hivyo, na ule ujumbe umejibu kama watajaribu kufanya juhudi hizo. Kwa hakika Wazanzibari wanaanza kuona mwelekeo mzuri juu ya mwenendo wa serikali ya Umoja wa Kitaifa. Hakuishia hapo tu, kwa mujibu wa taarifa jana ya Rais Dr. Hussein aliyozungumza, ametuarifu kama mwezi wa Februari vile vile patakuwa na mradi utiliaji saini makubaliano wa mradi mkubwa wa bandari ya Mpigaduri ambayo itashughulikia masala bandari, itapata kuwa na viwanda. Amezungumzia kwa umakini kabisa na kuweza kuelezea kabisa kama bandari ya asili ya Zanzibar, bandari kongwe ya Malindi ya Zanzibar, basi mwisho wake bandari ile itakuwa ni bandari itakayoshughulikia masala yote ya utalii na kukuza utalii katika visiwa vya Unguja na Pemba. Tunaamini katika mwenendo huu wa mashirikiano ya pamoja, Zanzibar itapiga fursa hatua kubwa za kuelekea katika uchumi wa kati na kuendelea kuweza kupambana ili wananchi wake wa Zanzibar waweze kupata ajira na waweze kupata maisha yaliyo bora katika visiwa hivi vya Unguja na Pemba. Matarajio yetu sisi kama ACT Wazalendo, ikiwa kama ni sehemu ya serikali ya Umoja ya Kitaifa ya Zanzibar, ni kuweza kuhakikisha kupambana na kuwapunguzia wananchi wetu matatizo. Zanzibar, hasa katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba, kuna matatizo mengi mno sana. Kuna matatizo miundo mbinu iliyochakaa, kuna matatizo ya maji kutofika katika maeneo, kuna matatizo huduma nyingi za msingi ya kuweza kufika. Ukiangalia katika kisiwa cha Pemba, kisiwa cha Pemba kinapaswa vile vile kusimamiwa kikamilifu ili bandari ya Wete, bandari ya Mkoani na airport ya Pemba kuweza kujengwa. Lakini zaidi barabara ambazo zimechakaa sana, hasa kutilia maanani kama Pemba ni sehemu ambayo inatoa zao kubwa la karafuu, ni sehemu linalotoa pato kubwa la nchi.
Kwa hivyo unapoiona miundombinu ya Pemba iko katika udhaifu wa hali ya juu kabisa, inapaswa kusimamiwa kikamilifu ili wananchi na wakulima wa mazao mbalimbali, hasa wanaosafirisha karafuu, wanaozalisha karafuu, basi iwe ni urahisi wa kuweza kufanikisha na kuweza kuimarisha katika masala haya. Visiwa vyetu hivi vya Unguja na Pemba vinahitaji kuweza kung'ang'anuliwa hapa palipo na kupelekwa katika maendeleo. Kwa hivyo tunachokizungumza sisi kama chama cha ACT, sisi tunatizama maendeleo. Sasa tunaunga mkono juhudi zote za serikali katika masala ya kuleta maendeleo, maendeleo kwa watu, maendeleo kwa nchi. Huo ndio hatua ambayo ya msingi kabisa inaweza kufanyika hivi sasa, na juhudi ambazo zimeshaanza kuchukuliwa tunaziunga mkono na tutaendelea kuziunga mkono juhudi zote zile zenye maslahi na Zanzibar na Wazanzibari wake. Wito wetu kama chama cha ACT Wazalendo, kwanza kwa wanachama na wapenzi wa chama cha ACT Wazalendo wote kwa pamoja, tuiungeni mkono serikali hii ya umoja wa kitaifa ya awamu ya 8 ili ilete manufaa na neema kwa wote kabisa. Pili, na waomba ndugu zangu wote Wazanzibari walio ndani na walio nje, hii ni nafasi sasa ya kutoa mashirikiano ya hali ya juu ya kuunga mkono juhudi hizi za Wazanzibari za ndani kabisa ya kuijenga na kuinyanyua na kuipeleka pahala pema Zanzibar yetu kabisa. Lakini zaidi tunawashukuru wawekezaji wote kabisa, hasa hasa ndugu zetu wa Omani ambao wameamua kuisaidia Zanzibar. Tunaomba kabisa waendelee kuisaidia Zanzibar, si katika masala ya bandari tu, katika kujenga miundombinu ya bandari, kuijenga barabara zetu katika nchi, kusaidiana, kusaidia Zanzibar katika masala ya kutanua utalii na kuwekezaji wengine wote kabisa watumie fursa hii. Zanzibar ni njema, atakaye naje.